Ya kwanza mmeshuhudia mtu anayejitambulisha ni msimamizi wa mchezaji hajui thamani halisi ya mchezaji wake. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Clement Mzize kwenye masuala yake ya mpira, watu wa aina hii, so hata wewe uuzwe kwa hela hii, ni mtu ambaye hajui exactly namna gani anaweza akaongeza value ya mchezaji wake. Duniani kote, ndugu zanguni, mnaweza mkasikia mchezaji amesajiliwa kutoka Ujerumani, amepata timu kwenye ligi kuu ya England, si ndio? Alafu mnasikia jioni huyo mchezaji amekodiwa private jet kutoka Ujerumani kuja England kwa ajili ya kusaini mkataba. Mnafikiri hakuna ndege za public za Munich kuja London? Yaani Emirates haitoki Munich kuja London, zipo nyingi, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa thamani, ndio maana player anakodiwa private jet aende. Sasa hiyo kazi ya thamani kwenye mpira wetu watu waanze kuelewa. Ndio maana nasema tungekuwa na maagent ambao wamesajiliwa, wangekuwa wako vizuri kwenye kujenga thamani za wachezaji wao. Yaani si club singepata shida kwa mchezaji ambaye ana miaka 20 na ngapi, 21, mchezaji ambaye ni ameperform vizuri last season, mchezaji ambaye ana status ya national team player, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye hana rekodi yoyote ya majeruhi, unawezaje kumrate kwenye value ndogo? Haiwezekani. Leo hii Mzize akiuzwa kwa mfano kwenye kiasi cha dola 500,000, maana yake inakwenda kureflect mpaka maslahi binafsi. Kama klabu inatoa dola 500,000 kwa Mzize, maana yake hiyo klabu ikienda kwenye personal agreement za mchezaji haziwezi kumpandishia thamani. Lakini Mzize angekuwa rated labda let's say USD milioni 1, USD milioni 2, USD milioni 3, hiyo klabu inaofika hiyo dili ikienda kuzungumza maslahi binafsi ya mchezaji itajua inaanzia pakubwa, ndio value inapotengenezwa. Hata tungekuwa na mawakala na sio mawinga, tungeusaidia mpira, tungesaidia pia wachezaji. Shida kubwa ni hawa mawinga ambao wameingia kwenye football, wanafanya kazi tu ya udalali kwa ajili ya kujinufaisha wao na wanaudanganya. Sisi nikwambieni kitu, tulipitia situation hii kwa Fiston Kalala Mayele, tukapitia situation hii kwa Feisal Salum.
Shusha Mzize chini.
Baada ya muda tukajifunza kwamba sisi huyu mtu anafanya makusudi kutu provoke public ili atupeleke kwenye direction yake, tuanze kujibishana, alafu yeye anufaike. Hivi kwa mfano unazungumza mkataba wa mchezaji, unaanza kusema serikali iingilie kati. Serikali iingilie kati vipi? Na hii ni contract ambayo mchezaji alisaini, hukushirikishwa wakati anasaini. Yaani serikali inaingilia kati vipi? Iache kuingilia kati maendeleo ya nchi yetu kwenye barabara. Serikali iache kuingilia kati masuala ya kuleta kipato cha wananchi kipande. Serikali ije ingilie kati contract. Na nyinyi waandishi mmekuwa mkimuentertain huyu mtu, mngekuwa mnamhoji kwa maswali. Hivi niwaambieni kitu leo, kama itatokea mmoja wenu hawakutana naye, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaaban Kamwe yuko tayari kufanya discussion na wewe kwa dakika 30.
Mzize. Shusha Mzize kidogo chini. Ndio maana nakwambia, unaona hata wanapokuambia shusha maiki chini.
Akitoboa hiyo discussion, mje mnipige makofi nyie wote. Yako maswali yangu manne mpaka nitamuuliza mpaka matano. Akiweza kuyajibu, mje mnipige makofi wote. Sisi tunadili na football inavyotaka iendeshwe. Hatudili na football ya mihemko. Hatudili na kutafuta sympathy. Mambo ni ya kimkataba. Group T umeenda kwenye media unahojiwa. Magoli ulifunga wewe. Group T umeenda kwenye media unaanza kulialia. Ndio nakwambia ongezeko la mawinga kwenye football ndio la kupelekea shida yote hii. Sisi kama taasisi safari hii hatutoi kiki yoyote, yeye ajilize, alie, azunguke, amwage machozi, afanye anavyofanya.
Hiyo Mzize iko juu sana kakangu.
Ila hata sikia taasisi yetu na sisi tukaita media tukaanza kumjibu. Mwisho wa siku vijana hawana adabu. Sasa hivi tumemwacha aendelee. Mwambieni yule winga kwamba Yanga imekwambia endelea, kaza mwendo, piga maneno, alafu wao wanapiga vitendo. Mwisho wa siku tutaona ukweli uko wapi na nini kitashinda kwenye dunia.
Ali, tumemshuhudia, tumemsikia afisa habari wa klabu ya Simba akitamba kusema kwamba yeye ndio anaweza kuingia kwenye mambo ya kafu.
Haya, mwingine huyu. Huyu shekhe anauliza swali, kuuliza swali. Timu ya Simba iko wapi sasa? Kwa hiyo usiingilie. Timu ya Simba iko wapi? Iko Misri. Msemaji wa Simba yuko wapi?
Uko hapa pale.
Ndio mawinga wengine hao. Hao ndio mawinga wengine. Yaani timu inakuwaje Misri, wewe uko Mbagala, alafu kutwa unaripoti habari za hiyo timu. Vitu vingine mtumie na nyie logic ya kawaida.
Ona, mpe hata mtu akusaidie. Inaingia sana kwenye focus hiyo maiki.
Na mnaenda kumhoji timu inaendeleaje kule, ameiona wapi?
Yaani inaingia sana.
Mimi kesho nasafiri kutoka hapa naelekea Rwanda na timu yangu, na kwenda kuripoti mambo ya timu yangu nikiwa Rwanda. Sasa shekhe, usilete maswali, maana hata kwenye usemaji kuna mawinga pia wameingia. Na ndio wanatusumbua. Swali la mwisho kama lipo. Bana, hii Mzize TV eh? Iweke mbele hiyo. Mzize TV. Wewe mtu mpaka ana TV. Mpaka ana TV hapo anataka umuuze 3,000. Eti Mzize mpaka ana TV.
Ali
Wanataka umuuze 3,000 kweli? Hii ataendesha nani sasa? Leta swali. Ah, ndio umeachiwa. Ah. Na mimi swali la mwisho basi.
Ali tumeshuhudia jezi.
Sisi mambo yetu shekhe hayapo kwenye media. Mambo ya Yanga na Mzize yapo kwenye mkataba. Na ndio tutazungumza na mchezaji. Mambo ya thamani nyie ndio mnatusemea, sijui laki ngapi, sijui laki ngapi, sijui milioni ngapi. Sisi tunajua tunazungumzaje na mchezaji na watu ambao tunataka tuzungumze nao. Kwa hiyo sisi hatuzungumze haya mambo kwenye media. Tutakuja kwenye media kuwaambia endapo tutakuwa tumemuuza Mzize, tumemuuza kwa hela hii. Basi. Lakini discussions za mikataba na taasisi hatuwezi kuzileta hapa tukazijadili. Hatutendei haki sisi na hatumtendei haki mchezaji kwa ujumla. Swali lako la mwisho
Ali tumeweza ku
Yes, uko sahihi. Siku ya wananchi tunapambana iweze kuwepo, lakini kuna changamoto nyingi tunapitia na changamoto hizo ni za ratiba na availability pia ya players na uwanja. Ukiangalia mashindano ya CHAN yanaisha tarehe 30 nafikiri, si ndio? Baada ya hapo kuna tarehe 31 tu, alafu tarehe 1 kuna kalenda ya FIFA kwa maana ya kwenda FIFA Club World Cup. Kuna siku 10 pale kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10. Tarehe 11 tunaanza ngao, si ndio? Inaanza ngao. Kwa hiyo ukiangalia kama utafanya wiki ya wananchi, maana yake unaweza kufanya kwanza ukiwa hauna squad yako yote, na hii itakuwa mara ya kwanza hatuna squad yote, lakini pia kuna changamoto ya uwanja. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuhakikisha kama kwenye mwezi huu wa 8 tunapata watu tukafanya tamasha letu, lakini bado kuna hiyo changamoto, lakini ikipatikana solution tutakuja kuwajibu ndugu zangu.
Ni mawili. Ehe. Karimu wa SportPesa upo? Karimu wa SportPesa. Inna lillahi, au umekuja. Sawa. Nilijua tayari tena shughuli imeisha. Haya, piga picha bwana. Bosi anayetaka hii picha. Hapa mwanzo tuna Lassine Kouma, kuna Mohamed Doumbia. Pale kuna Balla Conte, kuna Andy Boyeli, afu mwisho kuna Ecua Celestine. Hawa ni watu wazuri nyakati kama hizi tu wametulia. Lakini sisi tunaoshuhudia mazoezini, yes,